Na Soudy Brown ambao yeye ya mambo ndo mtaalamu wa mambo ya umbea umbea, udambwi dambwi.
Mm. Eh?
Umeona? Na kama nilivyokuambia kwamba Soudy Brown yeye ndo atatupa uchambuzi mzuri sana ambao ulitokea katika hizi shughuli mbili za mama wa watoto wa Diamond.
Uchambuzi.
Umeona bwana, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto na mwingine
Mm. Pamoja na Mama Zari the Boss Lady, njia kuu na mchepuko. Au
yenyewe. Alafu nilikuwa na kwa Hamisa na baya. Haya ukaulizwa.
nilienda kwa Hamisa na vile vile nilifika pia kwa Zari, ila nilifika kwa mbali.
Haya kwa Hamisa ulichokiona.
Kwa Hamisa nilichokiona nimehudhuria watu wengi, ila naona ametengwa, sijaona mastaa pale kuhudhuria. Umeona walikuwepo wachache, lakini nimemuona Gigy Money, nimemuona Mbalulu, nimemuona Christian Bella, nimemuona nani tena hivi pale nikinyapia nyapia.
Isha Mashauzi.
Ya, alikuwepo dada Isha Mashauzi. Nimemuona nani tena? Walikuwa wachache, hawakuwa wengi, tofauti na ambavyo nilitegemea.
Okay.
Kwa sababu nafahamu kabisa Hamisa ni ana urafiki na watu wengi. Nilitegemea kuwaona pia watu kina ndugu wa kina Diamond, hakuwepo hata mmoja, sijamuona nayemjua mimi, sijamuona mama Diamond, Bisanura, sijamuona Esma Platnumz, shangazi yake nani Bisandra, sijamuona shangazi yake nani kitoto cha Shilawadu Prince D Esma, sijamuona DJ nani Romy Jones.
Bisanura.
Yani sijaona hata wapambe wapambe, sijamuona hata Mwarabu Fighter jamani, hajaenda kule.
Kwa kulikuwa kuna
Wakati Mwarabu Fighter alienda kwenye event ya Zari siku ya pili yake, alikuwa nyuma, ila walikuwepo mabouncer wanamlinda nani Hamisa Mobetto. Mbona cheka?
kwa ina basi tu Mwarabu Fighter umemtaja hapa, mimi nimekumbuka yangu.
Bodyguard wa Diamond alienda kumlinda Zari wakati Zari alipokuwa Mlimani City.
Okay.
Lakini sijamuona akienda basi usiku wake kabla kwenye nani event ya Mobetto.
Na unaona hii ni kwa sababu gani?
I say walipofikia hapa damu itamwagika.
Kwa wewe unavyoona. Madam
Yani badamu batamwagika. Yani naona yani kuna yani ule utengano, yani kuna kukaziana kweli kweli. Kwa sababu kikawaida unakuwa unategemea sawa, labda Diamond na Mobetto wanaweza wakawa ile vuguvugu lile, basi mama kidogo ange, unajua zile, yani mama Diamond angekuwa kucheza kati na kati na nini, lakini ukimwona mama Diamond naye ana post anasema Mama T, wewe wa Zimbabwe, wa Tanzania, wewe wa South Africa, wa wapi, yani kwamba yani wewe ni wa nje na wa ndani, yani kwamba hata ndani hapa sisi tunakushikilia wewe pia.
Mama T tena.
Kwa hiyo unaona kabisa yani kwamba Hamisa Mobetto amepigwa kikono na familia pia ya kina Chibu.
Okay. Okay. Familia, yes.
Hawamtaki.
Na nilikuona walikuwa wanafanya interview na yeye Hamisa Mobetto. Lakini kwa kuangalia mimi hapa nikaona kwamba anazungumzia kuhusiana na jina la mtoto. Tulipanga na baba, unajua mpaka mtu kubeba mimba, sijui vitu kama hizo. Wewe unadhani kwamba kwa wewe ulivyokuwa uko pale, unaona kwamba Hamisa bado anampenda Diamond ama inakuwaje? Tayari badamu shamwagika.
Mimi mwenyewe nilimuuliza hilo swali Hamisa, akazunguka zunguka nini, itakuwa bado anampenda. Alafu kingine nilichokigundua kwa Hamisa, unajua inavyoonyesha kuna vitu vingi alishazungumza na huyu aliyewahi kuwa mpenzi wake, baba wa mtoto wake. Yaani walishazungumza, unajua vile vitu vingi vya bebe bebe vile nini, nitaku hivi, nitakufanyia hivi, hivi tutapata mtoto, unajua zile. Alafu kwa yeye kilichotokea ni kwamba vitu yani vimebadilika ghafla. Unajua baba hivi, yani sio yule ambaye alimwahidi hivi. Alafu familia labda na yenyewe pia ilikuwa ina support, kwa sababu Hamisa tumeweza kumuona akiwa katika events za Madale muda mrefu. Kwa hiyo means familia pia yenyewe ilikuwa ina support yale mahusiano, lakini sasa hizi anaona yani kama vile amebaki peke yake, lakini lazima atakuwa anampenda kwa sababu kwanza kitoto chenyewe kile bado kidogo, unajua huenda labda anaishi na vitu ambavyo tayari walikuwa wameshakubaliana yeye na baba wa mtoto.
Exactly. Miaka 9 iliyopita. Hapo wakajiripua. Toto, okay.
Watu wanasema kwamba aliahidiwa ndoa pia.
Muongo.
Ndio, kwani wewe hujasikia kwamba eti stories za mtaani kwamba Diamond alikuwa na wasiwasi na Nillan kwamba sio mtoto wake, kwa hiyo naye akaamua kulipiza.
Kimanare. Yeah.
Sasa inawezekana kweli mwanzo alikuwa na wasiwasi, Akaamua kweli yani kulipiza kwa staili hiyo.
Ah, ndio badamu wenyewe. Kulipiza.
Miaka 9 yeye yuko tu kama mchepuko.
Inawezekana. Miaka 9 ni mingi uwanjani.
Nakumbuka karibu miaka 4 hivi around iliyopita niliwahi kuripoti story moja kwamba Hamisa amepewa mtaji milioni 5 za kwenye duka.
Nakumbuka, ndio duka la urembo, duka la urembo.
Umeona? Yote hiyo ilikuwa pamoja na alipewa na nani ushaona sasa je. Kwa hiyo hivi vitu hawa watu wanatoka mbali, sio rahisi kutokuwa na nani na mahaba tena na Diamond ghafla namna hiyo.
Naona?
Yaani hata watu wasemeje. Yeye anampenda Diamond na nahisi anachoona tu kwamba hapa Zari ndo jini mkatakamba.
Yeah, wewe. Mwenyewe. Ndio. Okay, tuje kwenye upande wa pili ambapo siku ya Jumamosi wa Zari the Boss Lady alikuwa na shughuli zake pale Mlimani City, na ukasema kwamba ulikuwepo kwa mbali, umeona bana. Lakini najua utakuwa umeshaona zile money moves zilikuwa ambazo zinapita pale. Zile money moves ambazo zilikuwa zikiendeshwa pale kati, umeona ma red carpet, watu kuna huko, yani shangwe moja la hatari. Lakini pia Zari ukimwangalia alikuwa ametulia fulani hivi.
Amevaa nguo zake za kulalia zile. Pajama wanaposema watu, lakini ni nguo hizo hizo ambazo amevaa hata mama yake Kim Kardashian, familia ya Kardashian wanazivaa.
Umeona? Keilino hapa kwetu.
Kaylin pia. Kwa hiyo ni nguo zenye Kaylin, kuna Milen Magese pia wanazivaa.
Nimeona.
Kwa hiyo ni nguo kumbe zinavaliwaga na watu wenye wadhifa, ingawa kwenye mitandao huko akawa wanasambaza kwamba ni nguo za kulalia, kavaa mapajama.
Na nilichopenda ni kwamba kila mtu alikuwa na tag vitu vyake.
Hivi yule nani yule Gucci yule hatari sana vile vile.
Gucci of course. Kabisa. Bei yake vipi? Handbag. Turudi kwenye swala ambalo limetuleta.
Sawa.
Tumwachie Storm akifanya hayo mambo.
Ndio.
Kitu ambacho nataka nikuulize ni kwamba okay, kwa shughuli ya Zari siku ile ilikuwa ni ya kiaina gani? Na kile kitu ambacho ulichokisoma kiumbea umbea ni kipi? Kwa sababu mimi naweza nikasema nimesoma kwamba amefanya money moves. Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba Zari amepiga hatua nzuri sana na kutunyoosha sisi wadada ambao tuko hapa Tanzania, tunakuta kwamba Zari amepanda tu ndege na kuja kupiga biashara. Umeona bwana, kuna dada zetu wengine wako hapa lakini vitu kama hivyo havipo. Lakini kwa wewe ambaye umeangalia kwa jicho la umbea, ilikuwaje?
Ya, lakini kingine pia Zari kupiga hizo hela na nini inatokana na Diamond. Kishaambukizwa ule ustaa na tayari ameshakuwa ni mkubwa, ndio maana pia ikaweza duka likazinduliwa na yeye akawa special appearance ni yeye peke yake. Kuna watu wanasema pia ni kama malipizo, sijui yani itaka kuzimisha sijui event ya nani, ndio maana naye karudi kuja na hivi na matashtiti, ila
Sauti ilikuwa inakaa.
nachokiona tu deal imetokea, labda zimekuja kugongana kama hivyo, na kuna taarifa za kwenye pia zinasema kwamba eti Hamisa alipewa ule mchongo, so mchongo wa kuzindua, mchongo wa kuwa kama influencer kwenye mitandao kutangaza. Lakini unakumbuka aliposti ile tangazo, so hichi juzi aliposti ile tangazo wiki iliyopita, akasema hereni zangu naenda kuzifata.
Kipindi hicho nilipokuwa na bwana tena. Juzi juzi, Nenda kuzifuata mama yako.
Sasa inavyosemekana kwamba Zari akampigia simu Diamond akaona sasa mnaleta mchezo mchezo. Yaani si sawa tumepata idili ya kunani, lakini Hamisa tena naye amepata, itakuwa kama tuna nani, akasema mimi najitoa na watoto pia tunawatoa. Wanavyosema sasa wambea huko mtaani. Tena jamani sio Shilawadu hao. Sije nikapewa lawama mimi nikaambia bwana wewe timu nani, timu Chuchunge, mara wengine watasema wewe timu Kinao.
Lana vipi? Mbituke nao.
Mimi niko kati na kati. Kwa hiyo wanasema kwamba alipopiga vile Diamond akaona du, akapiga simu kwa wenyewe wenye bidhaa zao, bwana hapo vipi?
GSM kwa yeye.
Mama anasema anajitoa na watoto pia tunajitoa, na ile dili inaposemekana imesainiwa na familia nzima kutangaza hiyo michongo. Kwa hiyo wakaona bora tumpunguze nani MOBETTO anani tumpunguze Chechunge tuendelee na hawa.
Mchuchungi.
Sasa hizi MOBETTO yuko, nimeona kuna movie inakuja, amepost na watu wa Ghana, Kameruni imefanyika huko na wapi na wapi.
Nairobi. Yeah, nimeona. Something like
Umeona yuko Nairobi, mtoto wa nyonyi jamani, au labda si ndo kisha kamua mtoto atakunywa mtindi yaliyoganda.
nyinyi Usudi ni mbea, mimi simtaki.
Au
Tutampa ya mtindi kwa kweli, atakamuliwa atapewa au
sasa ishachacha, yeye ameondoka tangu jana, leo mtoto ananyonya nini? Kesho tangu asubuhi anyonyeshi.
basi sawa. Ya Ngoswe tuachie Ngoswe bawe.
Anyonyeshi, anaogopa ndala. Asante.
Ya Tanga. We Kima wewe.
AK yangu mpya hiyo tunaizindua hapa, AK mpya Kima.
Kima.
Lakini Na Kwisa mzee mkavu na yeye. Kwa hiyo vima hao vima wawili.
Asante sana Soudy Brown. Ulikuwa ni uchambuzi wa shughuli ambayo ilitokea this weekend ambapo I mean last weekend ambapo ilikuwa ni shughuli ya Hamisa Mobetto pamoja na Zari the Boss Lady, na we all know kwamba wamezaa na Diamond Platnumz, kinara wetu wa Tanzania. Mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni late. Asanteni sana.